Rafiki wa karibu sana na Kajala maarufu kama Agrey ameshare ujumbe mzito kweli kweli kupitia Instagram page yake kwenda kwa rafiki yake kipenzi ambaye ni Kajala, ujumbe ambao watu wengi sana umewagusa na kumwambia Gray, kumbe sometimes unakuwaga na akili, kwa sababu kuna some points ambazo ameziandika mule, na mara kwa mara ninapokugusia habari ya Kajala pamoja na Harmonize huwa lazima nigusie pia hayo mambo, kwa maana kwamba huenda ni watu ambao wanatamani sana kurudiana, ila tu kwa sababu ya umaarufu waliokuwa nao kuna ule uoga fulani hivi ama maneno ya watu wa Insta ndio ambayo yanawasababisha hao wasirudi, especially nani huyu Kajala. Huenda anatamani sana kurudi kwa Harmonize, lakini anafikiria kutokana na yale ambayo yametokea hivi, mimi kwa mfano nikarudi, kweli kuna mtu ambaye atanielewa, mtoto wangu atanielewa, baba yangu, mashabiki zangu si nitawapoteza. Sasa na yeye pia kwa kuwa ni rafiki yake ya karibu ameorganize vitu kama hivyo, yani hivyo vitu ameviona pia kwa Kajala, hivyo ameamua kushare ujumbe huu hapa kwenda kwa Kajala, lakini kwa wale masnitch wote wa Instagram, kwa sababu yeye amezungumza kwa habari ya kwamba hawa watu ni watu ambao bado wanapendana. Hadhani kama Kajala anamchukia Harmonize, sema tu humo kwenye Instagram kuna vidudu mtu, yani kuna miungu watu ambao wao wapo tu kwa ajili ya kusambaratisha sambaratisha vitu na kuongea mambo ambayo Kajala akiyafikiria kwa makini unaona kabisa yani furaha, yani amani haipati. Unaona, kwa nitakusomea ujumbe ambao ameuandika, lakini sambamba na hilo kuna posti pia ambayo pia jana nimekuwa nikikutana nayo watu wakizungumzia mambo yanayoshabiana na haya. Gray naye mzungumzia hapa ndo yule yule tuliambiwa kipindi cha kati hapa kwamba kipindi ambacho Harmonize ameanza harakati za kumwomba Kajala msamaha, alimtumia pia Gray akiamini kwamba yeye ni rafiki yake, ni rafiki wa Kajala, hivyo alimtuma aende akaongee na Kajala, na endapo akifanikisha hilo zoezi basi ya Gray atajitwalia gari ama atapewa zawadi ya gari. Sasa sijajua jitihada hizo zimefikia wapi. Leo hii ya Gray ameamua kushare huu ujumbe kwenye Instagram, lakini bado anaendelea kumplease Kajala aangalie moyo wake ama amuombe Mwenyezi Mungu ampe amani, airudishe furaha yake. Na furaha yake ni Harmonize. Ni sawa anatumaga posti ambazo sometimes ukizifikiria unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye bado amegoma, lakini kwa upande mwingine anaogopa kuonyesha kwamba ni kweli anamhitaji Harmonize kwa sababu watu wapo. Amesema hapa kuna miungu watu. Ngoja nikusomee ujumbe ambao ameuandika Gray kwenda kwa Kajala. Ameposti picha ambayo kuna kipindi fulani ilikuwa ni event ya CRDB. Yes, Harmonize alialikwa pale, na ni posti ambayo watu wengi sana waliipenda kwa sababu katika kusave chakula Harmonize alikuwa anamsevia chakula Kajala na alikuwa amebeba sahani, na kuna pozi fulani hivyo alikuwa anaangaliana usoni huku Harmonize akiwa ameshika hiyo sahani ya chakula yake yeye pamoja na Kajala. Then Agrey akaandika, kwa dhati kabisa hii picha inaonyesha mapenzi na mahaba mazito yaliyomo juu ya wawili hawa. Mungu wangu, juu ya wawili hawa. Mungu wangu, ingekuwa amna Insta, hawa watu leo wangekuwa washarudiana. Ila najua midomo ya watu wa humu Insta ndio inakwamisha penzi hili, maana humu kuna miungu watu, tena hao miungu watu hawajawahi hata kupendwa. Mimi nina imani kuna familia zinapitia mambo mengi sana kuliko yaliyomkuta Paula na Kajala, na yanaishia chini chini. Usta ndio shida, unakuta furaha yako inashikiliwa na watu wa Insta. Ifike mahala Kajala, fanya moyo wako unachotaka, usisikilize mambo ya watu. Sina uhakika kama unamchukia Harmonize kiasi hiko, nina imani kuwa unampenda sana sana. Sema kuna vikwazo kutokana na aliyotokea, muda ufike upate furaha yako, na haya maisha na yana mwisho. Samehe 7 mara 70. Najua una imani na unasali, basi piga goti muombe Mungu akurudishie furaha yako. Ko alikuwa ameandika hivyo kwa maana kwamba hiyo picha inazungumza vitu vingi sana, yani bado inaonyesha kwamba kuna huba ndani yao, kuna upendo kati yao, lakini watu wa Instagram ndio wanaosababisha hawa watu wasiweze kurudiana, ndio wanaokwamisha. Laiti kama kusingekuwa na Insta leo hii hawa watu wangesharudiana. Na unakumbuka hata kuna kipindi Soudy Brown alikuwa ameshare ujumbe fulani, vi screenshot fulani hivi ambazo anasema ni Kajala pamoja na wifi yake walikuwa wakichati. Na Kajala mule ndani aliandika, yani kama ni za kweli of course, ila anajaribu kukupitisha ili uweze kurelate na hii kitu. Aliandika mule ndani kwamba yeye anatamani sana kurudiana na Harmonize. Yes, anatamani, ila sasa amwambie kabisa endapo nikirudi basi to stay low key, yani mambo yawe private, kwa sababu leo kesho hata mzee wangu akisikia mimi nimerudiana na yule Harmonize hatonielewa. Sababu kipindi kile tu nilipoingia Central na mtoto wangu Paula alilalama kweli kweli. Na ndio huyo huyo ambaye alituingiza Central. Sasa inakuwaje leo hii mimi nirudi? Kwa hiyo yeye anatamani, ila sasa watu watamzungumziaje endapo atarudi kwa Harmonize? Kwa hiyo Kajala hofu yake kubwa ni kwa watu. Yaani hofu yake kubwa ni kwa watu. Na kama ni hivyo basi Kajala hana amani kabisa, hana furaha kabisa na maisha yake, kwa sababu amani yake na furaha yake ni Harmonize. Na bado Harmonize anaendelea kumwomba msamaha. Yaani kila siku lazima ashare kitu kuhusiana na Kajala. Kwa bado anamhitaji. Yeye Agrey ameweza kushare huu ujumbe. Pengine tayari ameshaongea mara kadha wa kadha na Kajala, lakini ameonekana kugoma. Ameamua kushare huu ujumbe, na pengine hivi vitu anavyovizungumza tayari amezungumza na Kajala, na Kajala amemwambia hofu yake yeye ipo kwa watu. Kwa ameshare hivi ili watu wajue kabisa kwamba Kajala hataki kurudi kule kwa sababu ya watu. Kwa hapa anaendelea kumplease na kumwambia kwamba rudi, angalia amani yako, angalia furaha yako. Bana, yani usisikilize mambo ya watu, usisikilize kabisa mambo ya watu. Hebu muombe Mungu akurudishe ile amani yako ama furaha yako ya kawaida, kwa sababu haya ambayo yametokea kwako wewe na Paula mengi mbona yameshatokea kwa watu wengi sana na anaishia chini chini. Sema ndio hivyo tu, ni kwa sababu yalitokea hadharani, of course public kabisa, na ni vitu ambavyo ni kwa mastaa, na ndio maana imechukua time kiasi hiki hata kurudi anakuwa na ile hofu ama woga. Sasa watu wamecomment vipi katika haya maneno ambayo Agrey ameandika? Wengine wanafikiria kwamba ni bado anahitaji ile gari ambayo ameahidiwa na Harmonize, kwa hiyo ndio maana anaendelea kuandika vitu kama hivi. Lakini ukijaribu kufikiria kwa upande mwingine, vina ukweli ndani yake vitu ambavyo ameviandika. Huyu hapa alikuja akaandika akasema kwamba, yani najaribu kupitia kwenye comments. Huyu alicomment akasema warudiane tu jamani, mbona mitihani kwenye maisha ipo tu. Huyu mwingine alicomment akasema mimi sikushauri Kajala kurudiana naye. Kumsamehe mtu unaweza kumsamehe hata bila kurudiana naye tu. Unamsamehe, utarudiana na wangapi? Kwani uko nyuma hakuombwa msamaha? Kama mmeachana mmeachana tu, imeisha hiyo. Inabidi ajutie kosa lake ili huko aendako awe makini. Huyu akaja akacomment akasema akikaa unaambiwa mama aliozaa huyo mtoto ndo anajua maumivu ya mtoto wake kwa kuona starehe yake ambayo anapewa yeye usiku na mchana na asubuhi. Ingekuwa baba wa nidhamu kama baba zetu sisi, asingejaribu hata siku moja Kajala. Pongezi sana, kuna pesa na kuna kujiheshimu. Wanaitaka pesa waende, wewe muheshimu mwanao, na ukienda tambua mtakuwa wake wenza. Unaona, kwa hiyo anamwambia kwamba jiheshimu, usikimbilie pesa, mheshimu pia na mtoto wako kutokana na kile kitu ambacho kilitokea. Hapa anasema kabisa na wengine tuliwapoteza tuwapendao kwa kuogopa maneno ya mtaani. Of course, hii kitu ni kweli kabisa. Mtu anaogopa kufanya jambo fulani, anaogopa kuwa na mtu fulani kwa sababu tu ya ile community, yaani ya ile jamii yake iliyomzunguka, watu ambao wako nao. Kwa mara nyingi sana watu wengi sana tunafelishwa na maneno ya watu ambao wanaotuzunguka. Huyu alicomment akasema aonyeshe upendo wake wa dhati na kuishi naye milele na sio kujieleza tu Insta, afuate taratibu zote, aombe msamaha kwa dhati, yaani face to face talk, atafute wakubwa walio karibu na Kajala wakae kikao. Kwa ametoa ushauri apart from kuzungumza ama kujieleza hivi Insta, afuate taratibu, awakusanye wakubwa, wawakalishe kikao watu wote wawili then wayamalize. Huyu alicomment akasema aombe radhi pale alipoteleza, kisha asikie upande wa familia ya Kajala unasemaje, alafu kama si riziki yeye ashukuru Mungu na kama yake atimize atakalo ahidi. Vitu huisha pale panapokuwa na maelewano. Ametoa ushauri kwamba wanatakiwa wakae Pamoja na familia. Huyu anasema wao, mimi ningekuwa ndo Kajala ningerudi zangu mjengoni, zamu hii nisingedeka, yaani maji ningeita ama biskuti siwezi kuvunja. Huyu anasema point, kuna watu wana mazito zaidi ya haya na walisamehe na wakasahau, ila wenzao wanazidi kuwachochea wasisameheane. Msemo wako aisikilize nafsi, sio waja mahakimu wa Insta. Hata Mungu wetu sio wa visasi, na ndo maana kila siku tunamkosea na anasamehe. Huyu anasema na ikawe heri inshallah, tunawaombea pia sisi warudiane, maana hii kapo ilipendeza kwa kweli. Huyu hapa akamwambia leo umeongea point sana. Mwingine alicomment akasema kwa kipi ulicho nacho wewe, mimacho imekutoka. Anyway, amemtukana pa Gray. Huyu hapa anasema kwamba yani wewe unaona bora jambo lako liende. Sasa Kajala akirudiana naye siku akipata safari huyo bwana yake akabaki na mtoto, unajua nini kitatokea? Na huyo bwana hana mapenzi na huyo dada, nataka tu aongelewe. Naandika nikiwa nayajua mapenzi vizuri. Please stop. Usishadadie kisa unapewa pombe na vihelahela na hayo maigizo yenu. Agrey akamjibu akasema maskini, unatafuta followers kwangu? Hebu tafuta 10K kwanza ndio uje ni kujibu vizuri. Malaya unayemtamani Harmonize alafu hata hakutaki. Kwa hiyo amemwambia, yani alikuwa anajaribu kumwambia Gray kwamba anatafuta, yani anazungumza hivi kwa maslahi yake, pengine zawadi anazopewa na Harmonize na issue nyingine kama hizo, lakini afikiri kwa upande mwingine kwamba endapo leo kesho Kajala amekuja kwa Harmonize, wameoana, wataishi na nani? Na Paula. Leo kesho Kajala kasafiri ama hayupo kwa muda, Harmonize atashindwa kufanya chochote kwa Kajala. Ndio kitu ambacho anakizungumza. Huyu hapa alicomment akasema uko sahihi sana Agrey, lakini tunashauri wenzetu hivyo tutajuaje ya kesho? Amrudie amwache, aibu apate yeye tena. Sawa, yote yawezekana, ila Konde Boy anatakiwa amrudie awe mke na sio girlfriend tena. Huyu alicomment akasema mara 7 70 hawa watu wakiwa wawili wanaweza fanya makuu nakwambia. Sema Kajala naona anaogopa WCB kumuingilia, lakini Harmonize ametubu tena, yule msanii mkubwa jamani, dunia yote imejua Kajala anapendwa. Basi Kajala nawe samehe tafadhali, rudisha tu hata furaha yako, hatukutusi, lakini mwisho wa siku ni wewe na Hamo mnajijua. Huyu alicomment akasema naona unataka gari kinguvu. Sasa unamshawishi mwenzio arudi kwa muhuni aliyetaka kuwala mama na mtoto. Umeshasema huo wanamaliza na kimya kimya. Sasa hii kwa nini hawakumaliza kimya kimya kifamilia wakalileta huku nje? Mwingine akasema sisi sote ni binadamu na tumeumbiwa kukosa. Kajala msamehe upate kuishi maisha marefu duniani. Ino Konde amejifunza. Comment ni nyingi sana sana sana. Watu wamecomment hapa kuendelea kumplease Kajala, lakini kuna ujumbe mwingine ambao niliusoma unaoshabihiana na huo. Waliandika Kajala na Konde watu ndo tatizo. Hamo katangaza zawadi kibao kubwa kuliko zote ukiacha bango ni lile Range Rover. Usawa huu kuionga Peace ndinga ile lazima uwe na roho ngumu, na Peace kuikataa Range ni ujasiri wa kiwango kisichopimika. Anyway, pengine kosa la Hamo ni kubwa kiasi cha kutosameheka ingawa haiwezekani, na huenda ukubwa wa kosa ndio unafanya atangaze hongo hivyo. Braza, pesa haijawahi kuwa suluhisho la hisia za mwanamke, lakini pia kuna watu nyuma ya jambo hili ambao msingi huenda wakawa ndo sababu kuu ya msimamo wa Kajala na kumpotezea jumla makonde wa watu maskini. Watu ni sumu ya mbinge za mapenzi. Wapo wanaomsapoti Kajala kwa upendo wa kweli, pia na wanaomsapoti kwa choyo. Wanajifanya wapo na Kajala lakini moyoni hawataki kuona akipush gari kali mjini. Hao ndo wengi zaidi. Wanasimama naye kwa mtazamo wa akose. Yaani wanafurahia anavyoikataa renji ili aendelee kusukuma Nadia sijui Raum kama wao. Kundi hili wapo wa karibu na wa mbali. Hao utawaona kwenye comment Insta. Wapo wanaogopa na Kajala. Yeye anataka asamehe ajibebee, anataka asamehe ajibebee Rover. Ila wazazi, marafiki na jamii itamtazamaje? Inategemea na sababu alizotoa kwao za kumpiga chini Konde. Hili lipo sana kwenye mapenzi. Kwa ujumla sakata hili linaendeshwa na watu. Maisha ni kioo, maisha ya kioo yanaumiza sana. Sisi tunaweza kuamini kuwa Konde Boy anaumia sana, kumbe kinyume chake Kajala ndio anasumbuka zaidi na macho ya watu. Huyu pia aliandika ujumbe huo. Kwa hiyo watu wamesha Ona kabisa kwamba Kajala na Hamo isingekuwa mitandao, isingekuwa watu, basi tayari wamesharudiana. Hofu kubwa sana ya Kajala kushindwa kurudi kwa Harmonize ni midomo, ni watu watamtazamaje kutokana na kosa ambalo liliwasambaratisha. Achilia komenti yako, maneno ya Gray yamekugusaje na hii mitazamo ya watu kusema kwamba Kajala anatazama sana watu ama anasikiliza sana watu kuliko kuufuata moyo wake yeye mwenyewe. Mary Joseph.